Hadithi ya 21, hadithi ya Abu Mas'ud. Abu Mas'ud huyu Uqba ibn Amri, mara ya kwanza tunalipata jina lake katika hizi hadithi. Kwa hiyo ipo haja ya kumjua kidogo kwa mukhtasari ni nani Abu Mas'ud ambaye ni Uqba ibn Amri. Kuna Uqba bin Amir na kuna Uqba bin Amri, sije ukachanganya. Kuna Uqba bin Amir, aini alif a, Amir, na kuna Uqba bin Amri. Abu Mas'ud al-Ansari anaitwa Abu Mas'ud Uqba ibn Amri ibn Tha'laba ibn Usaira kwa alif, Usaira ibn au ibni Usaira kwa aini, ya pili ni kwa aini, ya kwanza ni kwa alif, ya pili kwa aini, Usaira. Na wako waliosema badala ya Usaira kwa alif ni ya Yusaira bin Usaira kwa aini, bin Atiya bin Khadara bin Auf bin Al-Harith bin Al-Khazraj. Kwa hiyo yeye ni Muansari alafu ni Mkhazraji. Mama yake anaitwa Salma, Salma bintu Amir, ain alif a, bint Amir bin Auf, ain waw fa, bin Auf bin Abdullah. Maarufu anaitwa Abu Mas'ud Uqba bin Amr al-Ansari al-Badri, lakini hakuhudhuria vita vya Badri. Anaitwa al-Badri si kama alihudhuria Badri, hakuhudhuria Badri ala sahih, ila makazi yake alihamia mahala panapoitwa Badri. Wengine wamesema hivyo, wengine wamesema kule kule kwenye vita vya Badri kuna sehemu kulikuwa kuna maji, kwa hiyo alipenda kuishi jirani na maji, akawa anaishi mahala hapo, akanasibishwa na hiyo sehemu al-Badriyu, lakini si kwamba alihudhuria vita vya Badri. Imesemwa kwamba alihudhuria vita vya Uhudi ambavyo ni vita vya pili, na vyote vilivyopiganwa baada ya vita hivyo alihudhuria. Na alikuwa ni kijana mdogo akilingana sawa rika na Jabir bin Abdullah. Jabir alihudhuria kwenye Bai'atul Aqaba athania, na huyu alihudhuria kwenye Bai'atul Aqaba athania. Kwa wale waliosoma sira wanaelewa maana Bai'atul Aqaba. Amepokea hadithi nyingi radhiyallahu anhu, na anahesabika kuwa ni miongoni mwa wanawazuoni wa kisahaba Uqba ibn Amri, katika ulama wa kisahaba. Mwishoni alishukia katika mji wa Kufa kule Iraqi. Alishukia katika mji wa Kufa kule Iraq. Na alipotoka Amirul Mu'minin Ali kwenda kwenye mapigano kwenye vita vya Siffin, Siffin, Sadi Fa Ya Nun, Siffin, alimwacha kama kaimu wake huyu katika mji wa Kufa, alimwacha Uqba bin Amr. Hadithi zake wamezipokea wanawazuoni sita.
Bukhari, Muslim, Tirmidhi, Nasai, Abu Daud, Ibn Majah, wanaitwa aljamaa, rawa lahu aljamaa. Imesemekana alifariki mwaka wa 40 Hijiria, na wako waliosema amefariki mwaka 39 Hijiria. Hiyo ndio historia yake kwa ufupi, sahaba Abu Mas'ud Uqba ibn Amr al-Ansari radhiyallahu ta'ala anhu. Anasema ad-dallu ala al-khairi kafa'ilihi, atakayejulisha juu ya jambo la khairi ni sawa na aliyelitenda. An Abi Mas'ud, imepokelewa kutoka kwa Abu Mas'ud Uqba ibn Amr al-Ansari al-Badri al-Khazraji radiyallahu anhu qala, amesema Abu Mas'ud, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, amesema mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallama, man dalla ala khairin falahu mithlu ajri fa'ilihi. Man dalla ala khairin, yeyote ambaye atajulisha juu ya jambo la khairi, falahu, atapata yeye, falahu, atapata yeye, mithlu ajri fa'ilihi, mithili ya ujira wa mtendaji wake, mtendaji wa hiyo khairi atapata sawa sawa, atapata sawa malipo ya yule aliyefanya hiyo khairi, atakuwa sawa naye. Yeye kajulisha tu, hakufanya. Aliyefanya ni mwingine, yeye amelengesha tu, bana pale kuna jambo fulani, kuna hitajio. Aliyejenga madrasa ni mtu mwingine, lakini yeye analipwa ujira wa aliyejenga madrasa, kwa sababu yeye ndiye aliyekuwa ni sababu ya kupatikana kwa madrasa hiyo au ya kupatikana kheri hiyo. Kwa hiyo yoyote ambaye kwamba atajulisha katika amali ya kheri, akalengesha juu ya kipawa, mpe fulani, msaidie fulani, mpe sadaka fulani, anahitajia, hasemi lakini anahitajia, sisi ndo tunayemjua, mgeiye, msaidie. Au akalengesha na akashajiisha juu ya ujenzi wa msikiti, akashajiisha, jamani Waislamu, michango, michango Waislamu, tumefikia kwenye linta, Waislamu tunahitaji kokoto roli mbili. Akashajiisha, watu wakashajiika, zikaletwa kokoto, ujenzi ukaendelea. Na miongoni mwa misingi ya kujulisha kwenye kheri ni kuamrisha mema na kukataza maovu kadhalika. Miongoni mwa misingi ya kujulisha kunako jambo la kheri, al-amru bil ma'ruf, ni kuamrisha mema, wanahi 'anil munkar, na kukataza maovu. Na imekuja hadithi kutoka kwa Anas ibn Malik radhiyallahu anhu aliyepokea al-Imam Tirmidhi mfano wa hadithi hii. Amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna dalla ala alkhairi kafa'ilihi. Hadithi ya Anas hiyo kwenye Jami' Tirmidhi. Inna dalla ala alkhairi, hakika yule ambaye atajulisha juu ya jambo la khairi, kafa'ilihi, ni kama mfanyaji wake katika ujira na malipo. Na amesahihisha al-Allama al-Albani Na imekuja hadithi mfano wa hii, amepokea Muslim rahimahullah kutoka kwa Jariri bin Abdullah radhiyallahu anhu qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, man sanna fil islami sunnatan hasana, yeyote atakayehuyisha katika Uislamu mwenendo mzuri, faumila biha, ukafanyiwa kazi, ba'dahu, baada yake, kutiba lahu mithlu ajri man amila biha, ataandikiwa mfano wa malipo wa aliyefanya huo mwenendo. Wala yanqusu min ujurihim shay, na hakupungui chochote katika ujira wao. Waman sanna fil islami sunnatan sayyi'atan, na yeyote atakayehuyisha katika Uislamu mwenendo mbaya, watu walishausahau, yeye akaja akaufufua. Jamani, tumeacha taratibu za wazee wetu. Walikuwa kila mwaka ukifika mwezi 12 wa mwezi wa mfungo 8 kunakuwa na muridu. Sisi tumeacha mambo ya muridu. Akahuisha sunnatan sayyi'a, fa'umila biha ba'dahu, ukafanywa kazi mwenendo huo baada yake, kutiba alayhi mithlu wizri man amila biha, ataandikiwa madhambi sawa na madhambi ya yule aliyeutenda uovu huo. Wala yanqusu min awzarihim shay, na hakupungui chochote katika madhambi yao. Wewe ushakufa, lakini wewe ulifufua ukauhuisha, watu wakauendeleza uko kaburini, waliyadhu billah, waletewa huko mizigo yako, waletewa mizigo yako. Hatokei muuaji yeyote atakayemuua mwenzake kwa dhulma, ila yule aliyeanzisha mwenendo wa kuuaua ambaye ni mtoto wa Adam, Qabil, ana fungu la kila muuaji mpaka kiyama, mpaka kiyama, waliyadhu billah. Qabil aliyemuua ndugu yake Habil. Watlu alaihim naba abnai adama bilhaqqi idh qarraba qurbanan fatuqbila min ahadihima ولم يتقبل من الآخر قال لأقتلنك قال إنما يتقبل الله من المتقين لئن بسطت إلي يدك, ukiukunjua mkono wako kwangu ukaunyoosha, litaktulani, lengo lako wataka kuniua, ma ana bibasitin yadi ilaika liaktulak, hutoona mimi nikinyanyua mkono wangu kukuua wewe, wewe ni uwe tu. Inni akhafu Allah rabbal alamin, mimi namuogopa Allah Mola wa walimwengu wote. Nataka kuniua niue, mimi sitolipiza. Fatawwa'at lahu nafsuhu qatla akhihi, tawwa'at lahu nafsuhu, nafsi yake ikamuia wepesi, qatla akhihi, tendo la kumuua ndugu yake. Nafsi ikaona kwamba ni jambo hayyin, jepesi, kuwa tu dakika moja. Faqatalahu, akamuua. Fa asbaha min alkhasirin, akawa ni miongoni mwa waliokula hasara. Mpaka mwisho wa hizo ayat. Na kwamba habaki salama mtu aliyemwaga damu ya mtu kwa dhulma, habaki salama, kama ilivyokuja hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, la yazalu almuslim fi fushatin min dinihi ma lam yusib daman haraman, hato acha kuwa muislamu yuko kwenye wasaa, wa yeye kutekeleza vyema mambo ya dini yake. Anakwenda kuswali, hana shida na mtu, anafanya mizunguko yake, kwenda kwenye biashara zake. Hatoacha kuwa Muislamu yuko kwenye fusha hii kutekeleza dini yake, ma lam yusib daman haraman, muda wa kuwa hajamwaga damu ya haramu. Akishamwaga damu ya haramu, fusha ile inaondoka, wasaa ule unaondoka, uhuru unaondoka, anakuwa ni mtu yuko matumatu, mtu hana amani, moja haikai, mbili haikai. Anaweza akatoka mji huu akaenda mji mwingine, hajiamini kwenye mji huo, na akihamia pia kwenye mji ule mwingine, asimuone mtu anamtazama tu kawaida, atahisi kwamba anamfuatilia yeye, katumwa huyo. Mtu asimwangalie kwa kumkodolea macho, hana amani. Mara kama msikiti huu, mara kana msikiti huu, hana amani. Nini? Damu ya dhulma kaimwaga. Kwa kila atakayeua kwa dhulma ana madhambi yake, na madhambi yake atakayopewa atapewa Qabil. Huwa awwalu man sanna alqatla, yeye ndio wa kwanza aliyehuisha mwenendo huu mbaya, waliyadhu billah. Yuko wapi Qabil? Yuko kwenye kaburi lake. Kwa mabomu yale yanayorushwa na Waisraeli kuwaua ndugu zetu wa Filastini, kuwaua wakina mama, kuwaua watoto, kuwaua wazee wasiokuwa na hatia, bila shaka atapelekewa pia Qabil. Kwa hiyo hadithi inatahadharisha, mbali ya kwamba yatushajiisha tujitahidi tuwe ni mabalozi kwenye mambo ya kheri, lakini ukitazama kwa jicho jingine pia inatutahadharisha kuwa mabalozi katika mambo ya shari. Tendo la wewe kuwa mkia kwenye mambo ya kheri, uko nyuma kabisa, wanasema ahlul ilmi ni bora bora mara 8,000, bora mara 1000 kadha, bora kuliko kuwa kichwa katika shari. La an akuna dhanaban fil khairi ahabbu ilayya min an akuna ra'san fil batil, anasema mmoja katika as-salaf, mimi kuwa ni mkia kwenye mambo ya kheri, niko nyuma nyuma huko. Ukiangaliwa walioswali jamaa, mimi siko nyuma huko mwisho. Wakikaguliwa watu wa Jumatatu na Jumanne saumu, siko, nimeshika mkia. Hilo lapendeza zaidi kwangu kuliko kuwa kimbele mbele katika batil, kimbele mbele katika maandamano, kimbele mbele kwenye kushajiisha uovu na yasiyofaa. Hatari yake ni kubwa. Hadithi hii mpaka akaisema Mtume sallallahu alaihi wasallama, kuna kipande ambacho hutaja sababu yake, kama alivyosema sahaba Ukba radhiyallahu anhu, anasema jaa rajulun ila an-nabii sallallahu alayhi wasallama, alikuja bwana mmoja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama, faqala, akasema inni ubdi'a bi, hakika mimi nimeharibikiwa na safari. Ubdi'a bi, nimeharibikiwa. Wako safarini, mnyama wake kafa, maanake hana safari, mnyama kafa, hana safari. Anaweza kutembea kwa miguu kutoka huko mpaka huko, akata jangwa, alikate jangwa, alikate jangwa mpaka afika anapokwenda. Safari za zamani ilikuwa mtu anatoka sehemu mpaka sehemu miezi mitatu, kuna eneo na eneo wiki tatu. Safari za zamani.
Kuna eneo wamelitaja wanawazuoni ni miezi 6 kwenda miezi 6 kurudi, mwaka mzima yuko safarini. Kwa hiyo anamwambia Rasuli alayhi salatu wasalam, inni ubdi'a bi, kwa maana amekufa mnyama wangu, sina tena uwezo mimi wa kuendelea na safari, sababu sina cha kupanda. Fahmilni, niwezeshe ya Rasulullah. Masahaba walikuwa hivyo, wakibanwa na shida, wakikumbwa na matatizo, kimbilio lao kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alwalid yuko kwenye daraja la mzazi Mtume Muhammad alaihi wasallam. Mtu anakwenda kwa Rasul, ya Rasulullah fahmilni, yani niwezeshe, nipe cha kunibeba. Faqala, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kumjibu huyu sahaba, ma indi, sina, mimi sina mnyama wa hakiba. Faqala rajulun, akasema bwana mmoja aliyekuwa akisikia yale mazungumzo, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, ana adulluhu ala man yahmiluhu, nitamlengesha mimi huyu amfuate yule ambaye atamwezesha kumpa kipandwa. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ndipo Mtume aliposema alayhi salatu wasallam, man dalla ala khairin falahu mithlu ajri fa'ilihi, yeyote atakayejulisha juu ya khairi atapata sawa ujira wa yule aliyefanya khairi hiyo. Rawahu Muslim. Al-Imam Abdul Rauf Al-Munawi Ash-Shafi'i rahimahullahu ta'ala kwenye Faidul Qadiri mjeledi wa 6 ukurasa 127 anasema, wa man ta'ammala hadha al-ma'na wa ruziqa at-tawfiq inba'athat himmatuhu ila at-ta'limi wa raghiba fi nashr al-ilmi liyatadha'afa ajruhu fi al-hayah wa ba'da al-mamati 'ala ad-dawam wa yakuffu 'an ihdath al-bid'i wal madhalimi. Intaha kalamuhu rahimahullah. Anasema al-Imam al-Munawi, wa man ta'ammala hadha al-ma'na, na yeyote atakayetia maana haya kwenye maana, atakayetia maanani, atakayezingatia maana haya yaliyokuja kwenye hii hadithi, akaafikishwa, akapewa riziki ya tawfiq, Allah akamuafikisha, imba'athat himmatuhu ila at-ta'lim, itanyanyuka himma yake, itanyanyuka ile shime yake mtu huyo, ila taalim, kunyanyuka kwenda kusoma. Atakuwa na shime itamnyanyua aelekee kwenye kwenda kwenye taalimu. Wapi watu wanasomesha jamani, na mimi nikakae chini? Markazi ziko wapi? Nani aliyepewa taufiki na akayatia maanani haya maana yaliyosemwa? Waraghiba fi nashri alilmi, na atakuwa na raghba, atakuwa na pendo la yeye baada ya kusoma aitawanye elimu, aitawanye ilmu, kwa maana aisomeshe. Liyatadhaafa ajruhu fil hayah, ili ujira wake uwe ni maradufu, malipo yake yawe ni maradufu kwenye maisha haya. Wa ba'da almamati, kadhalika yawe maradufu malipo yake na ujira wake hata baada ya kufa. Ala dawami, kwamba yawe ni endelevu, hata kama yuko kaburini anapelekewa malipo yake na thawabu zake. Wayakufu an ihdathi albid'a, na ambaye atazingatia maana iliyopo kwenye hii hadith atajizuilia kadhalika kutokana na kuzusha mambo kwenye dini, ili asipelekewe huko kaburini malipo maovu kwa uovu wa bid'a aliyoufanya ambao ulirithiwa. Wal madhalimi, na atajizuilia kadhalika na kutenda dhulma. Amesema al-Imam al-Munawi al-Shafi'i Abdul Rauf.
Rahimahullahu ta'ala.